Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Ndugu zangu wapendwa, leo tuishi katika aya ya Mwenyezi Mungu na maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah anasema baada audhu billahi minash shaitani rajim, inna salata tanha anil fahshai wal munkar, hakika ya swala haina jambo lingine isipokuwa ni kutukemea, kutukataza na kutuzuia tusiendee mambo machafu na mambo maovu. Ikhwani fillah, ni wangapi tumeswali swala ya alfajiri siku ya leo? Ni wangapi tuliswali swala jana kwa ukamilifu wake ndani ya muda wake? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema jambo la kwanza kuhesabiwa la mja siku ya Kiyama ni swala, na ikikutwa swala yako imetimia, basi yatakuwa yametimia mambo yako mengine yote, na ikikutwa swala yako ina upungufu, basi mambo yako na amali zako nyingine zote zitakuwa na mapungufu. Kwa nini? Kwa sababu ya maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala, amesema swala kazi yake kubwa ni kutuzuia sisi kuto kuyaendea machafu na maovu. Kwa ni dhahir, kwa mujibu wa aya hiyo, mtu atakayeswali swala yake ipasavyo, maana yake mtu huyo hatokuwa mchafu, hatokuwa muovu, kwa sababu miongoni mwa sharti katika sharti za swala, sharti ya kwanza ni tahara. Mtu huyo anatakiwa kuwa msafi, na tahara inagaika sehemu kuu mbili: tahara ya kiwiliwili, kwa maana tahara ya nje, na tahara ya ndani ambayo ni tahara ya moyo, huwa umepukana na kila aina ya uchafu. Ndiyo maana yanathibiti maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala kwamba swala kazi yake ni kutukataza uchafu na uovu, kwani tunaamini mtu anayeswali hawezi kuwa na mambo machafu, hawezi kuwa katika makemeo ya Allah subhanahu wa ta'ala, hawezi kutoka nje ya mafundisho ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ikhwani fillah, Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa wenye kuswali swala zetu kwa ukamilifu wake na kwa kufuata sharti zote. Wa ila huna wama alaina illa albalaghul mubin. Akhukum fillah Muhammad Miqdad Abu Abdillah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.